Kueleze ushahidi wa kwamba Yesu ameingia kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, lazima alete badiliko ndani yako. Kwa nini nasema hivyo? Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 42 inanieleza kwa habari ya mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa mwanamke Msamaria. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na wanaume watano tayari. Hakuwa kwenye mpango wote wa kuolewa. Yesu hakumkuta kwenye maandalizi ya send off. Alimkuta akiwa na watu ambao hajui hata kwa nini yuko nao. Binti ambaye anaweza akawa anaamini kwamba umbo lake ni kwa ajili ya kumpa kila mwanaume atakayemtongoza. Lakini Yesu alipokutana naye akamwambia, mwanamke, kuna kitu umekosa. Kuna kitu nikikupa kiu ya zinaa inakata ndani yako. Pale pale huyu mwanamke alipompokea Yesu, Biblia inasema pale pale akautupa mtungi aliyokuwa nao, akaacha dhambi aliyokuwa nayo, akageuka kuwa mtumishi wa Mungu. Sio yeye peke yake, alikuwa mtu mwingine anaitwa Zakayo mtoza ushuru. Kwenye Luka sura ya 19 mstari wa kwanza na wa 10, Biblia inasema Zakayo alipokutana na Yesu, wokovu ulipoingia kwenye maisha yake, pale pale Zakayo akagundua kuna watu walikuwa wanawadhulumu ambao wanatakiwa kuwarudishia vitu vyao. Huyu sio peke yake Zakayo. Luka sura ya 7 kuanzia mstari wa 36 mpaka 50. Biblia inaongea kwa habari ya mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa mwanamke mwenye dhambi. Alikuwa ni kahaba ambaye kila mtu alimjua mjini. Alipokutana na Yesu, alikutana na badiliko. Nataka nikueleze, ukikutana na Yesu unakutana na badiliko. Masturbation haitakusumbua tena. Wewe unayeteseka na ulevi, Yesu haijalishi tatizo lako lina miaka mingapi. Kuna watu walikutana nao na matatizo ambayo tangu amezaliwa. Sembuse wewe ambaye zinaa umejifunza ukiwa na miaka 20. Sembuse wewe ambaye umeanza kunywa pombe ukiwa na miaka 32. Sembuse wewe ambaye umeanza kuvuta sigara ukiwa na miaka 18. Kuna watu walizaliwa na matatizo ambayo Yesu aliwakuta wameishi miaka na miaka. Yesu akiingia ndani yako unapokea badiliko. Sasa kabla Yesu hajaja, una nafasi ya kumpokea sasa.